Waziri wa usalama wa ndani ya utawala wa mikoa Kithure Kindiki atakuwa waziri wa kwanza kabisa kuhojiwa moja kwa moja bungeni kuambatana na kanuni mpya za wabunge zinazowahitaji mawaziri kufika bungeni na kujibu maswali wenyewe. Tuungane na mwanahabari wetu Sydney Chazima akiwa bungeni atupe utangulizi wa kile kinachojiri leo alasiri. Sydney.
Naam, shukran sana Lois Wangoi kutoka Eldoret. Naam, hapa bungeni dakika chache tu au kwa muda usiokuwa mwingi, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ataweza kufika hapa kama ulivyosema, ili kufika mbele ya bunge na kujibu maswali kadhaa hapa na pale. Kumbuka kwamba nafasi hii ya waziri kufika katika bunge hili imepatikana baada ya Rais William Ruto kuliandikia bunge barua ama ile memo mwaka uliopita akisema kwamba anataka maswala kadhaa ya kikatiba yaangaziwe, na mojawapo ya maswala hayo ilikuwa ni swala hili la mawaziri kufika hapa mbele ya bunge hili na kuingia mbele na kuketi pamoja na wabunge na kujadiliana kuhusu mambo kadhaa yanayo jiri katika wizara zao tofauti. Kumbuka kwamba hii itakuwa ni mara ya kwanza baada ya katiba ya mwaka wa 2020 kupitishwa kwa waziri kufika mbele ya bunge na kujibu maswali. Kumbuka kwamba hapo awali ilikuwa ni vigumu sana kwa wabunge kuweza kuwapata waziri hawa, kwamba ilikuwa ni ile wanasema kwamba kwa kimombo it's a long process to kuwapata hao, kwamba ilikuwa ni vigumu kupeleka maswali mbele ya wabunge na mbele ya mawaziri hao, na kwamba kuna mawaziri kadhaa ambao pia walikuwa wanatumia fursa hii kukwepa maswali, na ndiposa Rais William Ruto alipotoa pendekezo hili limeweza kuratibiwa ama kupitishwa kupitia zile standing orders za bunge ambazo zimerekebishwa ili kuweza kuwapa nafasi mawaziri kufika mbele ya bunge hili. Kumbuka kwamba hapo vile imekuwa ikifanyika pia ni kwamba mawaziri hawa wamekuwa wakifika mbele ya bunge hili, lakini wanaenda katika kamati tofauti ambazo zinashughulikia mambo tofauti. Lakini kwa sasa wakifika hapa itakuwa ni kwamba watafika kwenye lile ukumbi wa bunge hili, na hapo hapo wanasema katika kimombo kwamba bunge litaenda katika Committee of the Whole House ambapo ataweza kujibu maswali hapa na pale. Na tuko hapa tukiendelea kupiga darubini tu ili tujue kwamba ni nini kitaendelea, lakini tunatarajia kwamba waziri huyo Kithure Kindiki ataweza kufika hapa ili aweze kujibu maswali ambayo wabunge wanayo. Na maswali kadhaa anaweza kushughulikia ni kwamba pengine kuna swala la usalama kule katika maeneo ambayo yana zile kesi za maharamia ama mabandits wale ambao wanaweza kutatiza usalama katika maeneo ya kule North Rift, na masuala mengine akiwemo mambo yaliyotokea pengine kuhusu maandamano yaliyokuwa hapa. Ni maswali tu ambayo tunategemea na tutaweza kuweka masikio yetu chini ili tuweze kueleza zaidi ni nini ambacho kitajiri hapa.